Mbona mmenuna? Si tumekuja kwenye mkutano wote jamani, wekeni hapa.
Wazi. Wazi.
Kwani vipi, kuna mtu anateseka? Kuna mtu ana kinyongo? Eh? Sikiliza. Hata kama mke na mume mlikuwa mnagombana ndani, nyoka akiingia mnamshughulikia kwanza nyoka, si ndio?
Wazi.
Alafu kazi inaendelea. Kwa ngumi zitapigwa baada ya nyoka kuuawa. Weka mkono hapa.
Wazi, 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 wazi.
CCM oye! Itakapiga kelele. Majina yangu naitwa Stella Simon Fiao, mbunge mstaafu. Sasa swala la kustaafu unaweza ukakaa miaka 5. Swala la kustaafu si ni unaweza ukakaa hata miezi 2 nje alafu ukarudi mzigoni tena, si ndio? Sasa mnategemea kwa umri huu nastaafuje? Haiwezekani. Nimekuja hapa kwa kazi moja tu. Onesmo ametangulia kusema hapa. Hivyo ni mdogo wangu kakangu. Kiumri anaweza kuwa mdogo wangu, ni kama nimemzidi mwaka mmoja hivi. Lakini nimekuja kwa kazi moja tu ya kumzungumzia Onesmo. Inawezekana mnamfahamu lakini hamumfahamu kweli. Onesmo kwanza ni kijana mtiifu na mwenye nidhamu ya hali ya juu sana.
Wazi.
Lakini jambo la pili, Waswahili wanasema uongozi unaanza kuanzia chini. Sio kila mtu ana uwezo wa kuwa kiongozi. Mungu ametuweka kwenye level level, na ndio maana mwingine ni balozi, mwingine ni mjumbe, mwingine ni mwenyekiti, mwingine ni katibu.
Wazi.
Yaani Mungu ametugawanya. Onesmo, kiatu cha ubunge kinakutosha kweli kweli.
Wazi.
Piga kelele kwa Onesmo basi.
Wele, wele, wele.
Uongozi unapimwa kuanzia mtu akiwa mdogo. Uongozi haupimwi tukipewa nafasi. Uongozi unapimwa kabla ya mtu hajapewa nafasi. Na kwa mantiki hiyo basi, ninaamini wanaitaka na jimbo la Mbozi kwa ujumla, Onesmo mmempima. Kazi kubwa alizozifanya ndani ya jimbo la Mbozi kabla ya kuwa kiongozi, hicho ni kipimo tosha ya kwamba ana uwezo wa hali ya juu sana kiuongozi. Piga makofi kwa Onesmo basi. Waswahili wanasema mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni, lakini hatukunyongi bro, tutakupa haki Oktoba 29. Na wanambozi hawa mimi najua, na kwa bahati nzuri mimi nimekulia wilaya ya Mbozi, pamoja na kwamba nilikuwa mgombea huko Ileje, lakini Ileje ni asilia nyumbani kwetu, ila nimekulia Mbozi, nimesoma Mbozi, nimeolewa Mbozi, mimi ni mwana Mbozi mwenzenu. Piga kelele! Na kwa bahati nzuri mmepata jembe kweli kweli. Kwa rais pale nilimwita nikasema, bwana mkubwa, umezungumza ni kama mbunge wa miaka 10 ndani ya bunge, lakini kumbe unakwenda kuanza kazi. Nani hakuwepo siku ya rais pale? Tumsimulie aliyoyasema Onesmo pale. Alikuwa ni mtu wa kwanza baada ya Daktari Samia Suluhu Hassan kusimama, alimtaja Onesmo, kijana makini kabisa. Saluti kwako. Muda sio rafiki, nataka mniahidi, pamoja na kwamba nimekuja hapa kuomba kula za Onesmo Mkondya, lakini nimekuja kumwombea kula kaka yangu Mgula, jembe kweli kweli, mchapakazi asiyechoka. Piga kelele kwa Mgula basi. Lakini nina kazi moja kubwa ya kumwombea kula Daktari Samia Suluhu Hassan, mama mwenye maono, mwenye uwezo mkubwa wa kiongozi, mama mpatanishi, mchapakazi kweli kweli, asiye na muda wa kupumzika kwa sababu ya mapenzi ya kweli kwa Watanzania. Piga kelele kwa Daktari Samia Suluhu. Nataka wanambozi leo mniambie, ni wangapi wanasema Oktoba tarehe 29 watampa kura Daktari Samia Suluhu Hassan za kishindo na za heshima kwa mambo makubwa aliyoyafanya? Nyanyua mkono namna hii. Nisikilize, hata kama ukupata mkopo wa 10%, lakini mbolea ya ruzuku ulipata, weka hapa. Samia! Wangapi wanasema Oktoba 29 watampigia kura za heshima na za kishindo kaka yangu Onesmo Mkondya Tena tuzungumze mengi. Asanteni sana.